Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaendelea, nataka kuyapongeza maneno ya mgeni wetu rasmi, mkuu wa wilaya. Sema ni mazito, lakini tumeyanyamazia sana. Mimi nilitarajia takbiri kwa wanaume na makofi kwa wanawake. Ni suna wanawake kupiga makofi, wanaume si suna. Hata katika swala imamu akisahau, wanaume wanaleta tasbih, si ndio? Lakini mwanamke anafanyaje akimkumbusha mumewe kwenye swala? Ampiga kofi. Kwa hivyo wanawake msiogope kupiga makofi, wanaume leta takbiri. Bismillahirrahmanirrahim. Kama mada yangu ilivyokuwa ni ufafanuzi wa tenda wema kama Allah alivyokutendea wema, na haya ni maneno yake Allah tabarak wa taala aliposema, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Allah alivyokufanyia wewe wema. Wema wa Allah ni mkubwa, kama alivyosema mkuu wa wilaya, haukatiki, unaendelea wakati wote. Amekufanyia na yuwakufanyia, na tutaraji tutakaporudi kwake atatupa wema mkubwa zaidi, kwa sababu asema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale wanaofanya wema hapa duniani wataupata wema na zaidi ya wema. Jamani, tufanyeni wema. Mada hii imekuja kwa neno la ufafanuzi, kwa maana tumezungumza katika makongamano yaliyopita umuhimu wa kufanya wema, lakini leo nafafanua namna moja ya wema. Mara nyingi wema umezoeleka kwetu ni madia, ni kitu kutoa kitu, kufanya kuonekana, kufanya kwa kitendo, ima kutoa hela au nguvu. Lakini wema una maana lolote ambalo litamfurahisha mwingine, hilo ni wema. Na ujue kwamba ni katika ibada inayompendeza sana Allah tabaraka wa taala. Pale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema kwamba inna ahabba al-a'mali ila Allah ba'da al-faridati idkhalu sururi ala al-muslim. Katika amali zinazompendeza sana Allah baada ya zile za faradhi, swala tano, zaka, saum, haji, amali inayompendeza zaidi baada ya hizo ni kule kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Pale utakapofanya kitu ukaweza kusababisha hali ya mtu iliyokuwa na huzuni ikabadilika kuwa na furaha, hali ya mtu aliyokuwa na unyonge akapata nguvu, hiyo ni amali inayompendeza sana Allah tabaraka wa taala. Na ndio wanavyoni wakaita jabrul khawatir ibadatun, kule kuziunga tumendi, kule kuziunganisha nyoyo zilokuwa zimeumia, zimevunjika. Kuna mtu anavunjika moyo, wewe ukamtengeneza moyo wake akarudi wima, wanasema hiyo ni ibada adhima, ni katika ibada kubwa, kwa sababu inampendeza Allah tabarak wa taala. Na ibada tafsiri yake ni neno ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min qawlin au amali, ni neno lolote au ni jina la kila jambo linalompendeza nani? Allah tabarak wa taala na kumridhisha. Ukilifanya jambo hilo linaitwa ibada. Kwa hivyo leo nazungumzia wema katika kuziamsha nyoyo zilokuwa zimechoka, wema katika kuzifurahisha nyoyo zilokuwa zimehuzunika, wema katika Kuzifanya nyoyo ambao zilikuwa zimevunjika, amekata tamaa, ukamregesha katika kwamba bado wewe una nafasi katika dunia hii, wallahi umefanya ibada iliyo kubwa. Neno jabrul khawatir, kule kuziunganisha nyoyo, neno hili limepatikana katika Qur'ani kwamba ni sifa katika sifa za Allah, kwamba Allah tabaraka wa taala katika sifa zake ni Al-Jabbar. Mara nyingi Waswahili sisi tukifasiri Jabbari ni jitu jeuri, eh? Si ndio? Lakini Qur'ani haimpi sifa mbaya Allah. Al-Jabbar maana yake Allah anamuunganisha kiumbe kutoka kwenye hali ngumu kumleta maskini, mara akabadilika akawa tajiri. Fallahu huwa al-Jabbar. Almarid fasara sahihan, mgonjwa akapata afya. Hali ngumu zote Allah ndio anazobadilisha. Asema Allah katika Qur'ani, amman yujibu almutarra idha daa wa yakshifu, ni nani mwingine anaitika mwito au ombi la yule anayemuomba, na ni nani anayeondosha madhara anapobadilisha mambo isipokuwa nani? Allah. Fallahu huwa aljabbar. Mu'min Muislamu anakuwa na nguvu duniani kujua mimi nina Mola ambaye ananipa mabadiliko. Leo anapokuwa uko katika hali ngumu, ajua inna ma'al usri yusra. Haibaki huzuni kwamba kwa nini nimepata hili. Hapana, ajua hii ni funguo ya mimi, kwa sababu wanasema wanavioni wa tauhid, lan yaghliba al-usru yusrain. Katika Qur'ani ukiangalia imekuja inna ma'al usri yusra. Al-usru ina alif na lam. Kwa lugha ya watu wa lugha grama ya Kiarabu wanasema hii ni al-ma'rifa. Sasa neno likija na alif na lam, hata likirudiwa mara 10 ni lile lile moja. Lakini neno likikosa alif na lam, inakuwa ni nakira hii, kila likirudi huwa ni jipya. Kwa hivyo Allah asema uzito mmoja hauwezi kushinda yani ile wepesi mwingi. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Yusra ina maana imekariri kwa mara nyingi, na hii ndio imani ya kila Muislamu wakati wote anapokuwa katika dhiki. Na ndio kwa kuwa culture yetu ya Kiswahili ni ya Kiislamu, wakasema baada ya dhiki. Wapenzi waumini, hii ni sifa katika sifa ya Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye anayeziunganisha nyoyo, yeye ndiye anayewafanya wale walokuwa katika dhiki akawaondoshea dhiki zao. Mwangalie Nabii Allah Yusuf alipokwenda kutupwa ndani ya kisima, kisima chenye kina ambacho hata wale walokuja kuchota maji walikuwa hawakuona nini kipo ndani, ila walipata uzito. Ina maana ni kisima kirefu sana, lakini Yusuf hakuumia ndani ya kisima kwa sababu Allah tabarak wa taala aliweza kuunganisha moyo wake, ali amend his heart, akaufanya ule moyo uwe na matumaini. Kwa hivyo Yusuf hakuumia. Falamma dhahabu bihi faajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Allah sema walipokusanyana na wakaamua wende wakamtupe kwenye kisima chenye kina, lakini watupa Yusuf, ingekuwa si Allah kutengeneza ule moyo wake akampa maneno ya kumtia tamaa, kule kuogopa kwake kungemaliza Yusuf. Lakini anaangushwa kisimani na Allah amwambia utakuja watolea stori hii wewe. Sasa mtu mwenye kuja kutoa stori atakuwa hai ama atakuwa amekufa? Yusuf akajijua mimi niko salama, niko safe. Ina maana kwamba Allahu tabaraka wa taala ameziunganisha nyoyo zilokuwa na dhiki akaziweka kwenye faraja. Hili ni kukupa wewe fursa kwamba hata wewe katika kuondosha dhiki ya mtu si lazima hela. Maneno yako yanaweza kumtengeneza mtu, yakamtoa kwengine yakampeleka kwengine.
Vitendo vyako vidogo vidogo vinaweza kumbadilisha mtu, yakamtoa kwengine yakampeleka kwengine. Mmoja katika wafanyikazi wa hospitali, kazi yake ilikuwa ni kusafisha, iwamobu, piga deki na nini. Ameingia wodi fulani na alipoingia mlangoni akasikia binti yuwalalamika, sitaki, sitaki operation, sitaki kuingia theater, sirudi tena. Ni binti aliyofanyiwa operation kama mara mbili tatu hazikufaulu, akaletwa hospitali ya juu, lakini amekuwa na uoga kiasi, aona mimi operation hazinisaidii. Yule binti kufika mlangoni kusikia maneno hayo, yule mfanyikazi akakita, akasikiliza kwa makini, akarudi pole pole, akaenda akabadilisha nguo, akavaa nguo zake smart za nyumbani. Wanawake wajua, akitaka kujibadilisha mume pia zasema ndiye huyu, sio? Akarudi mwingine, akaja mpaka kwa yule mgonjwa, yuwalalamika jadili watu wake, bila kuuliza akachukua, alafu akasema, kwani huyu mgonjwa amekuja lini? Wakasema tumeingia naye jana jana, na leo yuenda theater. Ambia leo yuenda theater. Ni daktari gani? Wakamtajia daktari, asema haiwezekani. Kwa nini? Asema haiwezekani, amekuja jana alafu apate foleni ya huyu daktari imeisha. Huyu kumpata ni miezi mitatu. Huyu ndiye daktari mahiri hapa, hakuna operation yake imefeli. Huyu apiganiwa nje huko, wacha hizo hospitali yetu private zote za mtaka daktari, hawezi leo kuingia. Yule mgonjwa akamwambia, nyo, nitaingia kwa taarifa yako sana, inaenda theater. Yani kama si yeye alikuwa akilia hataki kwenda theater. Jamani, huyu mfanyikazi mfagiaji amefanya nini hapo? Maneno tu, au sio? Maneno machache kamuonyesha daktari mzuri, haiwezekani yeye kumpata daktari kwa wepesi huo na nini. Akaona da, mimi nitapoteza fursa. Amwambia basi hasidi wewe, bahati ya mwenzio silalie mlango wazi, leo saa 8 mimi nitaenda theater. Huyu binti akaenda akafanya operation ikafaulu vizuri, na siku moja amekuja clinic akamkuta yule binti endelea kusafisha kwenye kwa moja. Akasema, huyu si yule daktari mshauri huyu kuja kunishauri mimi, kazi yake ni? Akamuuliza, yule akamkumbatia, ngoja, wewe si ndiye yule? Amwambia ndiye. Hii ndio kazi yako? Amwambia na mbona siku ile ulibadilika kuwa mshauri? Asema nilikuwa nimeona moyo wako umevunjika moyo, nikaamua kujenga na kuimarisha moyo wako ili upate kufaulu kuendelea na maisha yako. Hivi ndivyo tunavyotakikana Waislamu tuwe. Ndiyo maana ya jabrul khatir. Wanasema wanavyoni wetu wa Kiislamu, man sara baina nasi jabiran li khawatirihim najahu Allahu walau fi jawfi al-makhatiri. Yeyote ambaye atakuwa watembea katika ulimwengu huu akizijenga nyoyo za watu ziweze kusonga mbele, Allah atamuokoa. Japo yuko kwenye kina ya shari, Allah atamtoa na shari hizo, kwa kuwa yeye alifanya wema kama huo. Wapenzi waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika malezi yake makubwa, kama alivyolelewa na Mola wake na kuweza kujengwa moyo wake usirudi nyuma katika mazuri anayoyafanya, asikate tamaa. Lakini hivi hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akiishi na umma wake, wakati wote akiwainua wale walioanguka, akiunganisha ile mioyo iliyovunjika, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alimfanyia hivyo. Jua Mtume sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa Maka na watu wake, akatoka huku ahuzunika akisema, Akhrajuni min ahabbi albiladi ilayya, wananitoa mji ninaupenda. Lakini Allah tabaraka wa taala amwambia, inna alladhi faradha alayka alquran la radduka ila ma'ad, yule aliyekuletea Qur'ani akafanya ndicho kitabu chako, kuna siku atafanya nini? Atakurudisha ndani ya mji wako. Mtume alifanya kazi Madina bila ya kurudi nyuma, kwa sababu ajua ahadi ya Allah haivunjiki milele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe akawa yuwafanya kazi hii. Kisa cha mtoto mdogo. Siku moja Rasulullah ameenda kwenye nyumba ya mmoja katika mtumishi wake, kijana wake anampenda, Anas bin Malik. Anas na ndugu yao anaitwa mdogo, anaitwa Umair. Umair amekaa kando ahuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kumwona akajua huyu mtoto si kawaida yake huyu kuwa na huzuni hiyo. Leo sisi kuna mababa huingia nyumbani hata watoto wao hawajui wako na huzuni wala furaha, si ndio? Na akisongea sasa, ondoshe hawa bwana, tumechoka. Lakini Rasulullah amuona mtoto, si mtoto wake, lakini kumuona amuona ana huzuni. Rasulullah aenda kupiga goti kwa mtoto mdogo. Amjua Umair ana ndege anacheza naye, yuamlea ndege mdogo akicheza naye, leo hako naye. Mtume akajua kuna jambo limemfika ndege wake, akamjia mtoto yule, akapiga goti, akakaa chini, akamwambia, ya Umair, madha faala nughair? Umair, niambie ndege wako imekuwaje, mbona simuoni? Akaanza kulia. Kumbe alikuwa na dhiki kule kuwa ndege wake amekufa na hakuna mwenye habari naye. Niwachekeshe, kuna Juha alifiliwa na mkewe. Basi baada ya miezi mitatu ashamaliza huzuni, kazi yake alikuwa ni kubeba mizigo sokoni, akarudi kazini. Lakini baada ya mwaka akafiliwa na punda alokuwa akimbebea mizigo. Mwaka mzima hakuonekana kazini. Watu wakamuuliza, umefiliwa na mke miezi miwili tu usharudi kazini, punda mwaka mzima? Asema, nilipofiliwa na mke wangu kila mtu alikuwa akinipa pole, ile pole huzuni ikaondoka kwa haraka. Lakini nilipofiliwa na punda hakuna aliyeniuliza, nimeubeba msiba peke yangu, wala hautokwisha. Jamani, tusaidiane. Moja, tusaidiane. Si kusaidiana kwa mali peke yake jamani. Maneno mazuri yaweza kumtoa mwenzako katika dhiki kubwa aliyokuwa nayo, yaweza kumbadilisha mtu katika hali ngumu aliyokuwa nayo kwa maneno mazuri. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sitaki niwacheleweshe, lakini nazungumzia jambo hili la jabrul khawatir, watu walielewe ni katika ibada, na kama kuna watu watakawalitumie zaidi ni wale wahudumu wa afya, kwa sababu wale walio wagonjwa wameshavunjika moyo, wana kila sababu ya kujisikia yeye amekuwa ni mtu duni. Kwa neno dogo tu waweza kummaliza, kwa neno lako dogo tu likawa halina utamu, laweza kumregesha akaugua miezi mitatu kwa ugonjwa ambao alikuwa augue kwa wiki moja, lakini kwa maneno yako mazuri yakaweza kumbadilisha. Ni wajibu tuwe tayari kujua kwamba hii ni ibada. Kila mmoja anachokifanya kwa Muislamu, madamu ni jambo zuri, weka nia kuwa ni ibada, na ibada pigania kumridhisha nani? Allah, kwa sababu wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin. Ibada lengo mkubwa ni Allah tabarak wa taala. Na katika mmoja mwenye nafasi kubwa ya kuiunda na kuiunga mioyo ya watu ni yule mwenye kujibu swali. Na nyinyi wahudumu wa afya mnapata maswali mengi, mengine ya kipumbavu, mengine ya kijeuri, mengine ambayo hata, lakini muelewe unayemhudumia ni nani. Ni mtu dhaifu ambaye amesongwa na maradhi. Huyu chochote aweza kusema. Wanasema Waswahili, kama kusema ni fedha, kujibu ni nini? Dhahabu. Jibu lako liwe bora kuliko neno lako.
Sababu neno bora, neno zuri laweza kurekebisha na likakupunguzia hata wewe nafasi, yani kazi kubwa uliokuifanya siku nyingi, lakini kwa kuwa moyo wa unayemhudumia umeridhika na umefurahia, basi kazi ile ikawa ndogo katika maisha yako. Wasema kuna kijana mmoja alioa. Baada ya kuoa akaenda matembezi, hanimuni yao safari. Baada ya mwezi waliporudi, kurudi nyumbani, yule mama kwa siku mbili zile akafurahishwa sana, akashindwa kujizuia. Akamwita yule mke wa mwanawe, akamwambia, kwa kweli umenifurahisha sana. Kwa nini? Akasema, huyu mwanangu kijana wangu miaka 30 namlea, namuhimiza swala, lakini alikuwa mbovu sana katika kuswali. Mwezi mmoja umetoka naye amekuwa mswalina, mashaallah. Nimefurahi kwa kazi nzuri uliyomfanyia kwa mtoto wangu. Alichosema yule binti, angalia watu wanavyochagua maneno mazuri. Yule binti akamwambia, mama, wajua kile kisa cha mvunja jiwe? Akamwambia sikijui. Akasema kulikuwa na njia fulani watu wakipita, likashuka jabali jiwe kubwa kutoka mlimani, likaweza kufunika ile njia, watu hawezi kuitumia. Akajitolea mwanamume mwenye nguvu na shoka lake, ikawa yualipiga lile jiwe na shoka lake mara 99, lile jiwe halipasuki. Alipofika mara ya 99 akachoka sana. Akaja mwenzake mtu wa kawaida, akachukua shoka, akamwambia, mbona uendelee? Sema nimechoka, wacha mimi, bismillah. Akipiga lile jiwe likapasuka. Ikawa mara 100, 99 amefanya yeye, alikupasuka. Lakini zaidi ya hapo pakatoka fuko la dhahabu. Yule aliyopiga mara 100 akasema, nilikuwa nimejaliwa hii dhahabu, umepiga mara 99 alikupasuka, mimi moja tu, shoka moja Allah amelifungua ili nipate dhahabu. Yule bwana mwanamume akamwambia, mara 99 alafu dhahabu uchukue wewe? Haiwezekani, dhahabu ni yangu. Fujo wapigana, akapelekwa kwa kadhi. Kadhi akamwambia, huyu alopiga jiwe kwa shoka mara 99 apate dhahabu igawanywe mara 99 ni yake, na yule alopiga mara moja iwe ni yake ile mara moja. Mama akamwambia nini? Akamwambia, miaka 30 ulikuwa ukimlingania swala, bado hajaikubali swala. Mimi kwa mara moja tu, mwezi mmoja ameikubali sala. Wewe ndio ulinirahisia kazi, wewe ushafamaliza miaka 99 jiwe lishalegea, mimi nikija nikupiga shoka moja na likafanya nini? Likapasuka. Kwa hivyo mama, wewe ndio uliofanya kazi. Wafikiria kwa jibu hili mama alisemaje? Kama safari yenu ilikuwa ni kwenda kutembea Unguja, mimi nawapa tikiti ya umra, mwende mkafanye ziara tena. Nini kilichomfurahisha mama? Ni kwa sababu ya majibu mazuri. Wapenzi waumini, tujue kwamba ni katika ibada tuliyoisahau, ibada ya kufanya wema. Na wema unafanywa na mkono wako, wema unaweza kufanywa na ulimi wako, wema waweza kufanywa na macho yako. Pale utakapoona kitu hakiko sawa, ukaweza kwenda kutoa ushauri, ni wema umefanya. Tujitahidi. Bali wema unaweza kufanywa kwa kumuonyesha mtu kwamba ana nafasi katika ulimwengu huu. Namalizia na kijana aliokuwa na mamake na maisha mazuri. Resheni imejaa nyumbani, lakini siku moja akamsikia mama amwita jirani, maskini, hebu naomba chumvi. Yule kijana akamwambia, mama, mbona unaniaibisha? Nimejaza stoki ya mwezi, unakwenda kuomba chumvi, chumvi zipo. Akamwambia, tulia, wewe ni mtoto, mimi naomba chumvi kwa sababu wale ni maskini sana, kila mara wanatuomba, sitaki wahisi wao ni wanyonge. Ili kumwomba chumvi itamjenga kwamba hata na wao wanafanya nini? Wanatuomba, hatochoka kuja kuomba kwetu. Tenda wema ili Allah kufanyie wema. Allah atujalie tuwe wema na atukutanishe na wema.
Na atulipe mema. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.